Mtazamaji wa TBC1, karibu tena katika banda la VETA. Tupo humu humu ndani na moja kwa moja nipo na mkufunzi wa fani ya umeme wa majumbani Hilary Nkwera. Karibu sana, utuambie hapa mmetuletea nini?
Asante. Hapa nimekuja na bunifu ambayo inahusiana na mashine inayozalisha mbegu ya alizeti. Hii bunifu huwa inafanya kazi kwa ajili ya kuzalisha mbegu ya alizeti ili tuweze kupata ile alizeti ambayo iko bora kwa ajili ya kwenda sokoni. Ndio. Hii bunifu niliwaza kwa sababu nimetokea Dodoma na kule Dodoma kuna zao kuu sana la alizeti. Ya Dodoma na mkoa wa Singida kule ni maarufu sana kwenye hili zao la alizeti. Kwa hiyo niliwaza hii bunifu ili iweze kumrahisishia yule mkulima anayelima hili zao la alizeti.
Kwa hiyo hii ni mashine ya nini haswa?
Hii yenyewe inavuna ile mbegu ya alizeti kutoka kwenye ile ua lake iliyokauka. Badala ya kutumia fimbo kupiga piga, hii sasa mashine inafanya kazi ya kurahisisha kwa ajili ya kuweza kutoa ile mbegu ya alizeti ambayo iko bora.
Unawaambiaje wakulima wote kuhusiana na hii mashine kutoka huko majumbani katika msimu wa Sabasaba?
Ya, nawaambia wakulima waje banda la VETA ili waweze kujionea mashine ambazo zinazalishwa na vijana wa VETA, na hii pia inarahisisha sana kwa mkulima ili asitumie gharama kubwa kwa ajili ya kuweka vijana wengi wa kuweza kuvuna ile zao la alizeti. Hii inarahisisha na pia inatoa ile zao ambalo liko bora kwa ajili ya kwenda sokoni. Kwenye maonesho haya ya Sabasaba tumekuja na bunifu ambayo imeenda kumkomboa mkulima wa alizeti. Hii bunifu yenyewe inafanya kazi ya kupembua mbegu ya alizeti kutoka kwenye jumba lake ili tuweze kupata ile mbegu ambayo iko bora. Na hii itasaidia sana kwa wakulima. Huu ni ukombozi mkubwa wa wakulima. Inasaidia kwa sababu hii hautumii nguvu nyingi, hii badala yake utakuwa unatumia hii mashine ili iweze kufanya ile hatua ya kwanza kabisa. Tutatumia hii mbegu ya alizeti, itaingia upande wa kwanza, hatua ya kwanza kabisa ili iweze kuchakatwa. Ikishachakatwa upande wa pili yatatoka yale mabaki ambayo hayatufai. Haya yataenda upande wa pili. Halafu upande mwingine zitatoka zile alizeti ambazo ndani hazina kiini. Zile zitatoka upande wake, ili sisi lengo letu kuu tupate ile alizeti ambayo iko vizuri na iko tayari kwa ajili ya kwenda sokoni. Kwa hiyo kwenye haya maonesho ya Sabasaba tunawakaribisha sana mje kwenye banda la VETA ili muweze kupata mashine ambayo ni mkombozi kwa mkulima wa alizeti. Na hili ndio suluhisho, na lengo kubwa la VETA ni kutoa ufundi stadi na ufundi stadi, na hii VETA na hii mashine imetengenezwa na vijana wetu sisi kutoka VETA. Na tunaposema maonesho ya biashara Sabasaba ni fahari ya Watanzania, fahari kwa sababu hii mashine imetoka Tanzania na imetengenezwa na vijana wetu ambao wametoka VETA. Kwa hiyo niwakaribishe sana VETA, mje mjionee vitu ambavyo wanatengeneza vijana wenu.
Na mtazamaji wa TBC1, umeweza kuona mashine hii ya kuchakata alizeti. Mkombozi amepatikana. Karibu katika banda la VETA uweze kujionea mambo mazuri. Basi sasa twende tukamtizame mtaalamu mwingine.
Na naitwa Mwalimu Mazala kutoka Chuo cha Ufundi VETA Arusha, ni mwalimu wa zana na mitambo ya kilimo. Kwa Sabasaba hii tumekuja na zana kwa ajili ya kumkomboa mkulima mdogo wa ekari chache. Tumekuja na mashine hii, ni mashine kwa ajili ya kupura. Inapura mpunga, inakuwa inazunguka, then unaweka masuke na mpunga wako, inapura mpunga kwa urahisi zaidi. Baada ya kupura mpunga, tunachukua mpunga wetu tunapeleka kwenye mashine yetu ambayo ni hii hapa. Hii mashine inafanya kazi ya kupepeta. Badala ya kupepeta kwa kusubiri upepo, lakini mashine yetu hii inafanya kazi ya kupeta. Kwa hiyo inamrahisishia mkulima kupeta mazao yake ili yasiharibike na mvua. Pia inamsaidia mkulima mashine yetu hii. Unaona tunatoka katika zama zile za kupiga kwa kutumia miti, sasa tunapiga kwa mashine yetu hii hapa. Kwa hiyo itamsaidia mkulima kurahisisha kazi zake kwa wakati.
Mtazamaji wa TBC1, umeweza kujionea mkombozi wa wakulima, mashine ile ya kuchakata alizeti, umeweza kujionea mashine ya kupura mpunga. Basi karibu sana ewe mkulima na mtu yoyote ambaye una mpango wa kuingia katika kilimo, uweze kujionea zana hizi na zikusaidie moja kwa moja katika safari yako ya ukulima. Basi ninaitwa Anna Mtua, mpaka wakati mwingine tena, sina la ziada. Bye.